Miongoni mwa vijana wa Kitanzania ambao wamehaswa sana kwenye kuyatafuta mafanikio, huwezi kuacha kumtaja msanii Harmonize, na of course amekuwa akishare na sisi aliyopitia nyuma, amekuwa akiandika sana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa leo tena ameendelea kuzungumza ambayo pengine aliyapitia mpaka hapa alipofika na kuwapa watu nguvu kwamba kila kitu kinawezekana kwenye maisha ukiweka nia na bidii. Sasa ameshare kupitia Insta story yake na kuandika, "Dear God, I know I'm asking for more every day. Please just keep giving me what I deserve. Toka life la kwenda mtoni kuteka maji na dumu kichwani kwa mguu. Ukifika unafua nguo unazianika, unazuga na kitaiwani mpaka zikauke, ndo rudi na maji home. Now on top of the game." Afameka emoji ya tembo akasema, hata yule dada tuliyekuwa tunamlipia shilingi 100 bandani na masela kumuona siku ikija TV kijini kwetu. Now tunaamka wote and she call me daddy. God, dua langu leo liende kwa wasionacho kabisa. Alafu akamaliza na kuweka kimoji cha mkono kama kushukuru hivi. Akaweka na nyingine hapa kupitia Insta story ambayo pia ameandika machache. Ameandika, "Respect to Bongo Moves. They did a lot. If you think they did nothing, you are wrong. Kanumba made me to be so humble. Ingawa sijawahi muona mpaka natangulia. Kifupi hanijui. RIP champion. My brother Ray Kigosi, wengi umetufanya tupende good life, maana yale magari yake na nyumba alizokuwa anaigiziaga." Alafu akacheka na kusema, zilinifanya nikaona kumbe utajiri raha. Watoto wakali vipi? Big Six walinifanya niongeze spidi huku nikisema mmoja atakuwa mke wangu. Final, I made it. Frida Konde Masanja, yo respect Bongo Movie. Alafu akamaliza na kuweka kimoji cha mkono hivi. Kwa hiyo Harmonize ameshare na sisi machache hayo akielezea jinsi ambavyo amepitia maisha ya zamani kabisa, lakini pia kulipia shilingi 100 kwenda kumuona Kajala kipindi Ray na Kanumba wanaigiza wakati huo. Alivutiwa na manyumba na magari ambayo walikuwa wanaigiza kina Kanumba na Ray, akaona kumbe utajiri ni raha. Lakini pia ukiacha hapo Big Six ya kina Anti Wema, Kajala, alisema mmoja lazima atakuwa ni mke wake, lakini mwisho wa siku imefanikiwa. Right now yeye na Kajala tunafahamu ni wachumba. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anatamani maisha fulani, anatamani ndoto yake itimie kupitia watu fulani, lakini leo tunaona amefanikiwa na amekuwa sio mchoyo wa kushare na vijana wenzake wa Kitanzania kwamba kila kitu kinawezekana ukipambana, ukiweka nia na ukiweka ndoto. Unaona? Na amesema hapa, amesisitiza kwamba Kajala alikuwa akimlipia shilingi 100 kwenda kumuona kwenye mabanda ya TV, lakini leo unaona kabisa ni mke wake. Anashare na sisi kuamini kwamba kila kitu kinawezekana. Niambie mtazamo wako wewe ni upi kwa hiki ambacho Harmonize ameshare na sisi hapa. Lakini pia kubwa kabisa, endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah. Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah.